Bwana, twakusifu kwa kutuita sisi watoto wako, ingawa sisi ni wadogo, tunakuja mbele zako.
Nilipoitwa kumtumikia Mungu, niliogopa sana moyoni, nikajiuliza kwa mashaka, nitawezaje mimi mdogo?
Lakini Mungu alimwambia Yeremia, usiseme mimi ni mtoto, maana yeye amchaguaye humtia nguvu na ujasiri.
Yeremia alikuwa mdogo, lakini Mungu alimpenda, alimuita kwa kazi yake ili akahubiri mataifa. Sisi nasi watoto wa leo tumeitwa kwa jina lake tuitangaze injili njema kwa watu wote duniani.
Tutaimba kwa furaha nyingi, tutacheza kwa utukufu wake, kwa maana Yesu ni mwema na rehema zake za milele.
Amen.
Tusione haya wala oga tunaposimama kanisani. Mungu ndiye atatuongoza kwa hekima na maarifa.
Amina.
Tukiwa shule na nyumbani, tutapenda kama watoto wa Mungu.
Amen.
Tunaacha ugomvi na chuki, tunasema kweli daima, maana Mungu anapendezwa na watoto wenye utii.
Amina.
Leo tumekuja kuwashuhudia kwamba Yesu hai milele, atupendee sisi watoto na kutulinda kila siku.
Amina.
Mwana TAG GGC Didia, usiseme mimi ni mdogo, Mungu anaweza mimi, atakapotuma nitaenda nitaisema neno lake.
Amina.
Tutaimba kwa kushangilia kwa sauti za ushindi, maana sisi watoto wake tumeitwa kumtumikia.
Amina.
Haleluya, haleluya, Bwana apewe sifa. Haleluya, haleluya, milele na milele.
Amen.
Kuna mambo ambayo yanaweza kutunza nguvu zetu watoto. Bwana asifiwe sana. Hii inaweza kutokea kupitia mambo yafuatayo. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo ambayo yanaweza kusaidia sisi watoto tuendelee kutunza nguvu zetu. Moja, kutubu. Mathayo 3:2.
Neno la Bwana linasema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Bwana asifiwe sana. Watoto tutubu, tunapomkosea Mungu tutubu. Wakubwa tutubu, tunapomkosea Mungu tutubu. Ufalme wa mbinguni umekaribia. Utaachwa duniani uteseke. Tutubu. Bwana asifiwe sana. Tutubu. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili kwa watoto, kufuata malezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni wajibu wetu, lakini pia wazazi tutafuata malezi ambayo mtatupa. Kama ni mabaya, mtoto atafuata mabaya. Kama ni mazuri, mtoto atafuata mazuri. Bwana asifiwe sana. Hivyo tunatakiwa tuwalee watoto wetu vizuri. Bwana asifiwe sana. Watoto fuate malezi ya wazazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusikiliza wazazi. Tufungue Mithali 1 mstari wa 8.
Mithali 1 mstari wa 8. Neno la Bwana linasema, mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiiache sheria ya mama yako.
Bwana Yesu asifiwe. Watoto tumesikia, tuyafuate mafundisho ya baba zetu, wala tusiache malezi ya baba zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama anapokuambia osha vyombo, basi osha vyombo. Mama anapokuambia fata maji, basi fata maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuyafuate malezi yanayotupa wazazi wetu, lakini pia wazazi wetu tunaomba mtupe malezi yaliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu sisi tutafuata malezi yenu, na mkitulea vibaya ndio tunaenda kutengeneza taifa baya, kwa sababu sisi ni taifa la baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia Mathayo sura ya 19 mstari wa 16 hadi 19.
Neno la Bwana linasema, na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini akitaka kuingia katika uzima azishike amri.
azishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yule alienda kuuliza atende mambo gani ili apate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tazama mstari wa 19 huku unasema, waheshimu baba yako na mama yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kupata uzima wa milele, waheshimu baba yako na mama yako. Watoto tulishike hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto mbona wamelala? Bwana Yesu asifiwe. Watoto mpo?
Tupo kabisa. Sisi watoto Mungu ametuchagua kutimiza kusudi lake.
Amen. Mungu ametuchagua kutimiza kusudi lake. Pia jambo jingine ni kusudi la nguvu za mtoto. Mtoto amepewa nguvu, lakini kusudi lake ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo 28 mstari wa 19.
Neno la Bwana linasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Watoto, hiyo ndio kusudi ya nguvu zetu. Tuenende tukawafanye mataifa kuwa wanafunzi wa Mungu. Kama sisi leo tu jinsi tulivyo, hata kama sisi ni watoto, lakini kumbuka kuna nguvu iko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazazi, tusapotini kwenye hilo. Tusapotini kwenye hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuomba. Kuomba. Kuomba itasaidia kujiepusha na mitego aliyoiweka shetani juu yetu. Kuomba itasaidia kuimarisha ulinzi juu yetu. Kuomba itasaidia kufuata amri za Mungu. Kuomba itasaidia kuishi matunda ya Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka 6:12.
Neno la Bwana linasema, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Na anaposema kwa mfano wa Mungu haimaanishi kwamba jinsi ulivyo wewe ndivyo Mungu alivyo. Hapana. Anamaanisha kipindi anatuumba Mungu ni mtakatifu, hivyo alitufanya sisi tuwe watakatifu. Na kwa kuwa tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, hata Yesu anasema tuyaishi na tufuate kama yeye alivyoishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikesha na kuomba, hata sisi tunatakiwa tukeshe na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kwa watu na wakubwa. Tukeshe tukiomba. Jambo jingine, kuchukia ulimwengu. Naposema kuchukia ulimwengu haimaanishi kwamba ndio tuchukie, yani tuichukie hii dunia. Hapana. Kuna matendo ambayo ni ya ulimwengu na kuna matendo ambayo ni ya rohoni. Hivyo naposema kuchukia ulimwengu, inabidi tuyachukie matendo ya ulimwenguni. Yohana wa kwanza 2:15.
Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15, neno la Bwana linasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hayupo ndani yake. Kwa unapoipenda dunia inamaanisha Mungu hampendi. Maanake ili umpende Mungu inabidi uyachukie ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuyachukie ya ulimwengu. Je, tunapochukia ulimwengu tunamaanisha nini?
Kuchukia ulimwengu ni kuchukia matendo yaliyopo ndani ya ulimwengu ambayo ni tufunue Wagalatia 5:19 hadi 21.
Neno la Bwana linasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndivyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Ukitenda mambo hayo hutaurithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi hapa duniani ni wapitaji, tunapita kama jinsi ilivyo njia, tunatoka duniani kwenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Na hii ndiyo njia yetu, njia iliyo sahihi. Bwana asifiwe sana. Na kwa leo tulionao sisi watoto, naweza kusema tupo njia panda, tunaweza kuchanganyikiwa kabisa, upite njia ipi? Njia sahihi ni hii. Bwana asifiwe sana. Usipite njia nyingine ila hii. Bwana asifiwe sana. Matendo hayo inabidi tuyachukie na tusiyafanye. Bwana asifiwe sana. Yanapatikana Wagalatia 5:19 hadi 21. Ondoa hofu, ondoa hofu. Wewe umeokolewa, hofu ya nini? Kama umeambiwa katangaze neno, nenda. Bwana asifiwe sana. Kama umeambiwa nenda kashuhudie, nenda. Hofu ya nini? Yesu nayo. Bwana asifiwe sana. Hofu haitakiwi. Yoshua 1:9.
Neno la Bwana linasema, je, si mimi niliyekuamuru? Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
Bwana Yesu asifiwe. Kila tuendako Bwana Mungu yupo pamoja nasi. Kila tuendako Bwana Mungu yupo pamoja nasi. Hatutakiwi kuwa na hofu, maana nguvu ya Mungu ndio inayotulinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama naye anavyosema, kila tuendapo Bwana Mungu yupo pamoja nasi. Hautakiwi kuogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupigane, tupigane kumpinga muovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kutenda mambo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutende mambo mema. Roho wa Mungu hakai mahali pachafu. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuwa msafi, tenda mambo mema. Tito 3:1 hadi 11.
Neno la Bwana linasema, wakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo wa mamlaka na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Wasimtukane mtu yeyote, wasiwe wagomvi, wawe wema, wakionyesha upole wote kwa watu wote.
Ishi hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaenda kuona matendo mema ni yapi. Bwana asifiwe sana. Kama hapa ameanza na kusema wasimtukane mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto, tabia ya kutukana Mungu anakataa. Tusitukane mtu yeyote. Mama kakutuma maji wa ugali, ukizunguka nyuma kanyaga kanyaga miguu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabia mbaya.